Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, mbali ya kuwa makamu wa rais wa Tanzania, alishawahi kuhudumu nafasi ya waziri wa fedha na mipango katika serikali ya awamu ya tano, akiteuliwa katika baraza la mwanzo kabisa la mawaziri la hayati Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na kuwa mzaliwa wa kijiji cha Kasumo, wilaya ya Buhigwe, mkoani Kigoma, vilevile amewahi kuwa mchumi mwandamizi wa Benki ya Dunia, mkuu wa kamati ya kumshauri Rais Jakaya Kikwete wakati huo kuhusu masuala ya uchumi, katibu binafsi wa rais aliyeshughulikia masuala ya uchumi, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Uchumi, kabla ya kuhamishiwa Tume ya Mipango, Ofisi ya Rais. Nyadhifa hizi zote amezishika wakati wa utawala wa Kikwete. Hayati Magufuli alipoingia madarakani alimteua kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na baada ya siku chache akateuliwa kuwa waziri wa fedha na mipango. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 alishinda kiti cha ubunge jimbo la Buhigwe kisha kuteuliwa tena kuwa waziri wa fedha na mipango. Katika makala hii iliyoandaliwa na kitengo cha mawasiliano kutoka Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, inaiangazia ziara ya makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango mkoani Kigoma, akikagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ya sekta ya ujenzi wa barabara, madaraja pamoja na uwanja wa ndege vinavyosimamiwa na TANROADS. Katika maeneo aliyopita wakati wa ziara yake ambayo ni wilaya ya Uvinza, manispaa ya Kigoma na Buhigwe, amepongeza, kutoa maelekezo, kushauri na kukosoa pale inapobidi, ambapo amemwagiza waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa kuhakikisha anasimamia ujenzi wa barabara ya Malagarasi Ilunde Uvinza yenye urefu wa kilomita 51.1 kwa kiwango cha lami ili ukamilike ifikapo mwezi Machi mwaka 2025.
Hii barabara imesuasua sana, hasa kipindi cha mvua. Na huku kwetu Mungu mwema, bado tunapata mvua nyingi, ndio maana mto Malagarasi unaweza ukafikiri ni bahari kwa wasioujua. Kwa hiyo maana yake, Mheshimiwa Waziri, lazima tutumie kipindi hiki cha kiangazi kukimbiza hii barabara iishe kama ulivyoahidi. Umesema mwezi wa 3 mwaka kesho, na sisi tupite hapa tumevaa suti vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, usimamie hiyo ahadi wewe na watu wako. Katika vitu ambavyo navihofia sana ni kuja kwa wananchi hawa kuomba kura za Mheshimiwa Rais mwakani, halafu bado kuna vumbi hapa. Msiniweke kwenye huo mtego, siutaki. Wananchi hawa wamesubiri muda mrefu. Sasa basi.
Katika ziara hiyo ya kikazi ambayo waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amekuwa sehemu ya mawaziri ambao wamesonga pamoja na makamu wa rais, ameeleza kuwa kipindi cha nyuma mradi wa ujenzi wa barabara ya Uvinza Malagarasi ulikuwa unasuasua, hivyo wizara ilichukua hatua ya kumuondoa mhandisi mshauri na kuleta mhandisi mshauri mwingine, na sasa hivi ujenzi unaendelea vizuri.
Hapa ni zero point ya mradi wa kipande hiki cha barabara ya Malagarasi Ilunde Uvinza. Tuko 54% ya utekelezaji wa barabara hii, na Mheshimiwa Makamu wa Rais, miezi ya nyuma kulikuwa kuna kuzorota zorota kwa ujenzi wa barabara hii. Tulichukua hatua tukamtoa resident engineer na kuweka resident engineer mpya, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais, ujenzi unaendelea vizuri kama utakavyoona, na tutakuwa tayari kupokea maelekezo yako. Lakini tunakuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkataba unatuelekeza kufika Machi mwakani tuwe tumekamilisha barabara hii kwa utaratibu ambao tumeuweka, ikiwemo kumtoa resident engineer ambaye alikuwa anamsimamia mkandarasi kwa uzembe na kumweka mpya. Sasa hivi kazi inafanyika usiku na mchana.
Reli ya Tanganyika ambayo kwa sasa inafahamika zaidi kama reli ya kati lilikuwa jina la njia ya reli kuanzia Dar es Salaam kwenda Kigoma iliyojengwa katika miaka ya 1905 hadi mwaka 1914, zamani za koloni la Afrika ya Mashariki ya Kijerumani. Njia ya reli hiyo ikiwa inaanza Dar es Salaam ikipitia Morogoro, Dodoma, Tabora hadi kufika Kigoma. Utakubaliana nami, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango hana tabia za kawaida unazoweza kuzihusisha na baadhi ya wanasiasa. Dr. Mpango ni msema kweli, mwadilifu, mcha Mungu na mtu ambaye anaamini katika vitendo kuliko maneno.
Katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya miundombinu ya barabara katika mkoa wa Kigoma inayotekelezwa kwa kasi na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, inatazamiwa kuufanya mkoa wa Kigoma kuwa mwanzo wa reli na sio mwisho wa reli katika sekta ya miundombinu.
Waambie hiyo barabara yao unaimaliza lini? Wamechoka na vumbi. Mimi umeniambia, lakini nataka walisikie kutoka kwako.
Mkoa wa Kigoma tulikuwa tunasema ni mwisho wa reli, unataka kuona mkoa wa Kigoma ni mwanzo wa reli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulivyokagua barabara hii ambayo inaishia hapa Uvinza, umetoa maelekezo kwamba umechoka kuona wananchi wa mkoa wa Kigoma na mikoa jirani kule Kagera ambako ninatokea mjukuu wenu. Umesema unataka kuona mwananchi akitoka Kagera akija kwa watani zake hapa Kigoma anatembea kwa kiwango cha lami. Kuna kilomita 16 ambazo zimebaki kuunganisha mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuahidi haitafika mwezi Oktoba tutakuwa tumekamilisha kuunganisha mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, umetuagiza kilomita hizi 51.1 za kuanzia hapa Uvinza Ilunde Malagarasi kufika mwakani mwezi wa 3 tuwe tumekamilisha. Mwananchi anayetoka hapa Uvinza kwenda makao makuu ya nchi asione vumbi hata kidogo.
Tungali bado mkoani Kigoma tukiangazia ziara ya makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango akikagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ya ujenzi wa barabara, madaraja pamoja na uwanja wa ndege vinavyosimamiwa na TANROADS. Pia Dr. Mpango amekagua na kupokea taarifa ya maendeleo ya ukarabati wa upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Kigoma unaoendelea kutekelezwa mkoani humo, ambapo kazi ya ukarabati na upanuzi inahusisha ujenzi wa jengo la abiria, maegesho ya ndege, njia za ndege, mnara wa kuongozea ndege, taa za kuongozea ndege wakati wa usiku na barabara za kuingia na kutoka uwanja wa ndege.
Mama Samia alipokuja hapa aliahidi kwamba lazima tubadilishe mkoa wa Kigoma uwe kituo cha uwekezaji na biashara. Sasa mojawapo wa kuwezesha hilo ni kujenga uwanja wa ndege wa kisasa pale Kigoma. Ndugu zangu wa Mnanila, naomba niwajulishe kwamba nimekagua mimi mwenyewe na tayari kazi ya kujenga jengo jipya la abiria la ghorofa 2 limeanza kujengwa. Lakini pia kuna njia za maegesho ya ndege na kadhalika. Kwa hiyo pale kazi imeshaanza, na baada ya mwaka mmoja tunatarajia kwamba itakapofika Desemba mwaka kesho, basi lile jengo la abiria litafunguliwa.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amemueleza makamu wa rais kuwa Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS imejipanga kufidia muda uliochelewa katika utekelezaji wa uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Kigoma na kukikamilisha ifikapo mwezi Disemba mwaka 2025. Bashungwa ametaja changamoto zilizoukabili ucheleweshaji wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Kigoma ikiwemo ya mvua, uzembe wa mhandisi mshauri na wizara ikachukua jukumu la kumbadilisha, na sasa hivi kazi za ujenzi zinaendelea kwa kasi ili kufidia muda uliopotezwa.
Habari iliyo njema Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuanzia Septemba mwaka jana mkandarasi akawa site. Kulikuwa kuna changamoto za mvua, lakini baada ya msimu wa mvua kuisha, kulikuwa kuna uzembe, contractors representative tukambadilisha, na sasa hivi ujenzi unafanyika kwa spidi ambayo tunakuahidi. Miezi ambayo tumeipoteza kwa sababu ya mambo ya GN ni miezi 9. Mkataba, kwa mujibu wa mkataba tulitakiwa tukabidhi uwanja huu mwakani mwezi wa 3. Mkandarasi tunaongea naye kuona namna ya catch up ile miezi 9 ambayo tuliipoteza kwa sababu ya mambo ya GN, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Kigoma na Tanzania tunaahidi kufika mwakani mwezi Disemba huu uwanja utakuwa umekamilika, kwa maana ya jengo la abiria pamoja na apron ambazo tunazijenga ikiwa ni upgrading na expansion ya uwanja wa Airport Kigoma.
Mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta Anaeleza kuwa ukarabati na uboreshaji wa kuinua hadhi katika kiwanja cha ndege cha Kigoma utahusisha ujenzi wa jengo la abiria litakalokuwa na uwezo wa kuchukua kati ya abiria 69,000 hadi 129,000 kwa mwaka.
Tutakuwa na terminal building mpya, na hii terminal building itaweza kuchukua abiria 69,000 kwa mwaka, na tutakuwa na uwezo wa kupanua kidogo kama hapa unavyoona kufikia abiria 129,000.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ametekeleza maelekezo ya Makamu wa Rais ya kufanya ziara kutembelea na kukagua eneo la barabara lililopata mpasuko wa ardhi na kuporomoka kwa tuta la barabara uliojitokeza katika eneo la Busunzu wilaya ya Kibondo lenye urefu wa mita 200, huku akitoa taarifa ya wataalamu kuhusu uchunguzi uliofanywa ukiwa umesababishwa na sababu za kijiolojia na si tatizo la mkandarasi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais amefurahi na hatua za ujenzi unaoendelea, lakini tunajua kazi nzuri pamoja na usimamizi wako pamoja na timu yako. Kwa hiyo wewe na timu yako ya TANROADS naomba niwapongeze sana. Kwa mtendaji mkuu, mimi nikupongeze, kwa regional managers wote nchi nzima, maua yenu nawapa, hongereni sana. Taarifa imesomwa za kitaalamu na tumejionea zaidi ya mita 200 namna ambavyo majanga ya asili yalivyo asili eneo hili. Serikali kupitia wataalamu Geological Survey of Tanzania, GST na wataalamu mbalimbali tukaunda jopo kuanzia mwezi Februari, wakafanya utafiti wa kina, taarifa tumeipata, na tulichokigundua jambo hili sio makosa ya mhandisi, sio upigaji kama watu wengine ambapo yani mtu mwingine anataka akimbilie tu kwenye conclusion kwamba hili limetokea kwa hiyo ni upigaji. Kwa hiyo tumeona tufike hapa tutoe taarifa sahihi kwa wananchi. Mheshimiwa Diwani, umejionea mwenyewe na wataalamu wamezungumza namna tutakavyofanya.
Afisa mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta amemweleza Waziri Bashungwa kuwa baada ya utafiti huo kufanyika, hivi sasa mhandisi mshauri anaandaa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina utakaotoa michoro na gharama za matengenezo.
Mhandisi mshauri amewasilisha mapendekezo ya awali ya kurekebisha hali hiyo kama ifuatavyo: kurudisha barabara sehemu ile ile iliyojengwa, ilikuwa imejengwa awali. Hii ni pamoja na kujenga upya tuta la barabara na kutengeneza subsurface drainage kuruhusu maji ambayo yanapita chini. Kazi hii itahusisha mita 270 zaidi za eneo hili. Hatua ya pili ambayo mkandarasi pamoja na mshauri walitoa ni kuhamisha tuta mita 105 toka ilipokuwa. Hii itahusisha kujenga upya mita 993. Njia hii itakutana na njia ya umeme ya mkongo wa taifa huko juu, na pia itabidi kukata milima wenye mawe na huenda tukakutana na maji zaidi huko chini ya ardhi ambako ni upande ule. Na tatu, Mheshimiwa Waziri, ni kuhamisha barabara nyuma ya mlima, yani kule kupitia nyuma, lakini njia hii itakutana na mashamba na hatujui kama ulivyosema ni nini zaidi tutakutana nacho huko kwa hali kama hii.
Diwani wa kata ya Busunzu wilayani Kibondo Mheshimiwa Pongo Magi amemweleza Waziri Bashungwa kuwa hapo awali wananchi walikuwa wanatumia barabara kwa dakika 45 kutoka Busunzu hadi Kibondo mjini, lakini baada ya kutokea changamoto hiyo wananchi wamekuwa wakisubiri hatua ya serikali itakayochukuliwa kurekebisha eneo hilo lililoporomoka.
Tulipata mshtuko mkubwa wakati tulipokuwa tumeanza kupita tukifurahi kwenda Kibondo kwa saa moja au kwa dakika 45 kutoka hapa Busunzu kwenda Kibondo. Tulikuwa tumefurahi sana, lakini baada ya hili likashtua kidogo. Wananchi wamekuwa wanyenyekevu wakisubiri na kuona kwamba muda si mbali barabara yao itakamilika. Nadhani hilo tunaendelea kuliona na leo tumeliona, na hatukuwa mbali na mshauri wetu alikuwa akisema sana, tukimtaka tuambie ni nini tuambie wananchi, akatuambia subirini mtapata ripoti, na bahati nzuri nimeiona. Tumefurahi kuisikia hiyo ripoti, inatia munyu kwamba tunaweza tukaona barabara yetu ndani ya muda mfupi ikawa imetengenezwa.
Itakumbukwa mnamo mwezi Februari mwaka 2024 mkoani Kigoma, katika mradi wa barabara ya Mvugwe Makutano ya Nduta palijitokeza nyufa ndogondogo na baadaye kipande cha barabara hiyo kuongezeka kutoka mita 50 hadi kufikia mita 200 na kuporomoka chini ya kina cha mita 15 kutoka usawa ilipojengwa awali. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada katika makala hii maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha mawasiliano kutoka Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, ikiangazia ziara ya makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango mkoani Kigoma, akikagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ya sekta ya ujenzi wa barabara, madaraja pamoja na uwanja wa ndege vinavyosimamiwa na TANROADS.